Mwanafunzi anapoingia chuo akasomea udaktari, anapomaliza miaka yake 4 au 5 akaajiriwa Muhimbili, anachokifanya pale ni kuapply ile knowledge, ule ufahamu alioupata kwa miaka yake 5 darasani, anaanza kuutumia. Na akiingia maabara mle, kama anataka kufanya kipimo cha kugundua kama huyo mgonjwa na malaria, anachokifanya ni kusoma taarifa anayoipata kwenye maabara na kuoanisha na taarifa aliyoipata darasani, na mwisho analicommend ya kwamba huyu ni mgonjwa wa malaria. Akiingia kwenye chumba cha operation, kabla hajashika kile kisu, atasoma vile vipimo, alafu anapitia muonekano wa ule mgonjwa, anajua hapa nakwenda kushona nyuzi kadhaa, analifaa noti alizokuwa nazo kule darasani. Tofauti ya kwetu sisi wa Kristo, tunapoingia kwenye majaribu tunasahau darasa tunaofundishwa na profeti, tunaiweka Biblia pembeni na neno la Mungu pembeni, tunataka kuapply knowledge mpya tofauti na knowledge tuliyoiacquire kanisani. Ndio maana tunafika mahala tunalia kwamba Bwana amekuacha. Bwana hajawahi kuacha, kwa sababu neno la Mungu linasema nitakuwa pamoja nawe, ujapopita katika maji mengi hautagharikishwa, na wala utakapopita katika moto hautateketea, kwa sababu mimi ndiye Bwana Mungu wako ninayekupa kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini tunapoingia kwenye majaribu tunasahau ya kwamba huyu niliyesema naye ndio yeye anayenifikisha hapa na atakanifikisha kesho yake. Hebu pigie mtu mmoja makofi, mwambie Jehova anakwambia unapoingia kwenye majaribu kaa kwenye neno la Mungu. Unapoingia kwenye changamoto kaa kwenye neno la Mungu. Lishike neno, sema ninaye Kristo aliyekufa akafufuka akasimama kwa ajili ya utukufu wake, nami nimetangazwa kuwa mshindi kabla ya vita yote ile. Sijasikia shangwe na kelele za mtukufu wa Mungu hapa. Sijasikia kelele za wana wa Mungu hapa. Nataka kusikia watu walioshinda vita. Haleluya.